Hapo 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 hapo. Nini kitabaki? Ni milima. Kama nakuona ambavyo unatikisa kichwa na umeongeza sauti ya redio yako, tumekukumbusha wapi leo? Samba Mapangala kutoka mji mkuu wa mkoa wa Kongo Kati, Kongo ya Kati, Jamhuri ya Kidemokrasia DRC. Ni bandari kuu, mji ambao ni bandari kuu ya bahari ya nchini hiyo iliyo kwenye mto Kongo, takriban kilomita 148 kutoka mdomo wake. Mji huo ni kituo muhimu cha biashara na uchukuzi kinachounganisha mji mkuu Kinshasa na bahari. Samba Mapangala huyo hapo.
Twende sasa.
Miongoni mwa vibao ambavyo vilitamba miaka ya nyuma, ana vikipigwa lazima kidogo utikise kichwa, utikise miguu, mabega, kwa namna ambavyo wewe unahisi unaenjoy muziki wa zamani. Vyovyote vile lazima ujipige kifua useme kwamba mimi enzi zangu nilikuwa napata burudani iliyokuwa sahihi sana. Wakati ambapo Samba Mapangala yupo kwenye moto wake, anatoa vibao vingi sana, miongoni mwake kibao kizuri ilikuwa ni Malako. Alishakuja na kibao kinaitwa Nyama Choma. Alikuwa na vibao vingi sana, Virunga. Unakumbuka nyimbo ipi? Upi inayokukumbusha zaidi kwake Samba Mapangala? Bwana hapo nikukaribisha kwenye Big City Breakfast ya kwanza kusikika leo tarehe 19 Juni 2026. Langu jina ni Hassan Chema, niko na Jamali Mruma. Wote hapa kwa pamoja tumejiandaa vikamilifu kwa ajili ya kukuhabarisha habari nyingi ambazo wewe umezisikia kwa juu juu. Sisi tupo hapa kukuambia kiundani zaidi, lakini usiache kutusikiliza kupitia 92 ambayo sasa hivi umeifungulia. Lakini pia usiache kwenda kwenye Radio Garden kutusikiliza. Lakini pia usiache kutusikiliza kwenye vipindi vinavyofuatia, kwa sababu kwetu ni kwako na wa mjini tunajuana.
Bwana, uko vizuri?
Jamali Mruma, mimi niko salama kabisa kabisa.
Mambo anakwenda. Aha, unajua dunia tunapita hii eh? Acheni kuwekeana roho mbaya, roho ngumu. Wewe konda sasa hivi unanisikiliza, hebu usimkashifu abiria. Afu abiria acha kutoa maneno makali bwana. Dunia tunapita hii, dunia haina mwenyewe. Afu wewe unataka kuchukua rushwa, hebu acha. Acha kabisa. Kuna namna ambavyo maendeleo hayatofika kwenye kwa wale wahusika. Afu wewe unayemtesa mtoto wa kambo huo, hebu acha bana. Wewe unayemuibia mtu, acha sasa hivi dunia tunapita hii. Wewe unayesaini sasa hivi barua ya mtu kuacha kazi. Bwana, huyu atakuja kumwajiri mwanao ujue. Dunia tunapita hii ujue. Bwana, habari za asubuhi, uko vizuri popote pale ulipo, karibu Mtanzania mwenye nia. Hii hapa ni 92.5 Mjini FM Big City Breakfast. Hivi sasa mpaka saa 3 kamili asubuhi tuko na energy ya kutosha kuhakikisha kila kitu ambacho kinafanyika kinafanyika sawa sawa na vile ambavyo tumeandaa kifanyike. Sikio lako leo makini kabisa kusikiliza madini ambayo tuko nayo hapa. Chakula cha ubongo unakipata 100% hapa kwetu, lakini ujue kabisa, endelea kusalia nasi pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, pale X zamani Twitter, lakini usisahau pia TikTok tunapita na wewe vile vile jumla jumla pale TikTok pia tupo nawe, pale YouTube pia tunaishi na wewe. Hii inaitwa Big City Breakfast, pata madini mengi kutokea kwetu. Usiokijua ni kwamba mapambano yanaweza kuwa magumu kwa siku husika, lakini usikate ile inaitwa tamaa. Bora ukate keki au pengine ukate kiuno, lakini kukata tamaa achana nacho kabisa hicho kitu, na achana nayo kabisa hivyo. Kwa sababu gani? Kuna goalkeeper anaitwa Vozinha, unamjua huyo? Goalkeeper wa timu ya taifa ya Cape Verde, unasema Cape Verde. Sasa yeye bwana, wakati anaonyesha performance bora kabisa akiwa na miaka 40, anasema performance yake ile bora kabisa anaipeleka kwa babu na bibi yake ambao kiuhalisia miezi nyuma tu kidogo walitwaliwa, walirudi walipotoka. Mwenyezi Mungu aliwarejesha.
Lakini alikuwa anatamani sana mamake mzazi awepo kushuhudia kile ambacho anakifanya mwanae. Kwa anafanyiwa interview kama analia kwa hisia, anaongea kwa hisia, maneno mazito yanamtoka kwa hisia kubwa, akiwa anatamani mama yake awe pale amshuhudie. Lakini balak ni kwamba visa ilikuwa inasumbua. Tunajua nchi ya Marekani ilivyo sasa hivi, kuingia kidogo kuna changamoto, kuna fedha unatakiwa ulipie kwa visa. Kwa vitu vikawa ni vingi hapo katikati, mama yake akashindwa kwenda. Lakini story njema ni kwamba mama yake atahudhuria mchezo unaofuata. Mama yake tayari ameshapata visa. Mama yake tayari atasimama pale kumsapoti mwanae kwa kile ambacho anakifanya. Na mama ndio kiumbe ambaye hajawahi kuondoka kwenye maisha ya mtoto wake. Always yupo pale. Always anaona mafanikio yake. Always anamwombea mwanae. Kwa hiyo Vozinha atakuwa anafanya vitu vikubwa na ataperform na atakuwa proud kwa sababu mama yake yuko jukwani kumuona. Kando na hilo, Tanzania tunachukulia na poa, hususan kuchukulia wasanii wetu poa poa. Jana Toto Badi, Marioo, kwa sababu siko Mombasa na anaenda Mombasa. Sasa Mombasa jana, rais wa Kenya Dr. William Samoei Ruto ameimbishwa jana na Marioo, na rais akawa anaimba Mombasa kwa mara ya kwanza. Mimi naona kwa kizazi hichi cha wasanii hawa hususan wakina Toto Badi, Marioo, wakina Mbosso na wasanii wengine wa generation hizo na hizi ambazo zinaendelea sasa hivi, kumuona anatoka nje ya nchi na anamuimbisha rais. Sijawahi kuona mimi. Labda kama Hassan umeona, kwa sababu wewe unafuatilia mambo haya kwenye mitandao. Mimi mitandao imenikuta. Labda wewe ambaye umeikuta mitandao utatuambia, lakini mimi binafsi sijawahi kuona mwanamuziki msanii kutoka Tanzania ameenda abroad, ameenda nje na akamuimbisha president wa nchi hiyo kama alivyofanya Marioo kwenye jana pale Mombasa, wakati Rais William Ruto akiwa na wageni wengi jana walikuwa wanashuhudia performance bora kabisa ya Marioo inaitwa Mombasa, au sio bana eh? Yeah, yote hii ni taarifa ambazo nakupa rasharasha kwa kile ambacho kinatokea nchini Tanzania, Uzanzibari, Utanganyika, Utanzania. Jana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye maswali ya papo kwa hapo, Mwigulu Lameck Nchemba alijibu haya yote, na haya yote utayapata hapa hapa 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.
Swali ambalo nakuuliza Jamali, shule yako uliyosoma iwe ya msingi, sekondari, ilikuwa na umeme?
Karibu. Hapana, ilikuwa haina umeme. Shule niliyosoma mimi sekondari, msingi, zote hazikuwa na umeme.
Hazikuwa na umeme.
Kwa sababu mimi shule ya msingi na sekondari ni unavuka tu barabara,
Zimepakana hapa na hapa,
yaani ni barabara tu inatenganisha kwamba shule ya msingi na jina ni moja of course.
Sawa. Sasa pale Geita, mkuu wa mkoa wa Geita bana Martin Shigela ameagiza watendaji wa serikali kusimamia na kuhakikisha shule za umma zote zinafikiwa na nishati ya umeme kupitia mradi wa umeme vijijini.
Shigela. Yeah.
Geita hapo.
Geita sawa. Mimi taarifa nilizonazo hata ile shule yangu kule tayari ishapata umeme wa REA.
Umeme wa REA.
Umeme wa REA tayari ushafika.
Sawa.
Sasa kuna kibaya gani?
Sasa hiyo ilikuwa ni kwa Shigela Geita. Lakini pale Dodoma kukawa na jambo hilo hilo la umeme ambalo TANESCO imetoa masaa ama saa 72 kwa wadaiwa sugu wa umeme.
Ndio. Kama unadaiwa na TANESCO saa 72 pale Dodoma, saa 72 kama unadaiwa na TANESCO Lipa cha watu.
lipa saa 72, lipa TANESCO lipa. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limezindua operesheni maalum ya ukusanyaji wa madeni ya umeme nchi nzima na kutoa saa 72 kwa wadaiwa sugu kulipa madeni yao.
Ndio. Wadaiwa sugu wote kulipa madeni yao.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, mwenyekiti wa kamati maalum ya makusanyo ya madeni ya umeme TANESCO Jane Mboma amesema operesheni hiyo imeanza rasmi jana Juni 18, 2026 ikiwa na lengo la kuhakikisha shirika linakusanya madeni yanayodaiwa na makundi mbalimbali ya wateja wake nchini. Amesema tena hapo, naendelea.
Ndio.
Hadi sasa TANESCO inadai taasisi 110 za serikali pamoja na wateja binafsi 27,273
Basi
ambao hawajakamilisha malipo ya huduma ya umeme kwa muda uliowekwa.
sawa. Wanatakiwa walipe. Wanaodaiwa wanatakiwa wafanyeje?
Haswa akaendelea, kwa wadaiwa wenye madeni yaliyozidi siku 120 wanaotambulika kama wadaiwa sugu.
Ndio.
Ukiona deni lako limepita siku 120
Na 20. Wewe ni mdaiwa sugu.
sugu na TANESCO, lipa.
TANESCO wanakudai
Umepewa saa 78 tu, lakini wadaiwa wengine wakipewa siku 7 kulipa madeni yao yote.
za kulipa. Siku 7?
Jiangalie wewe hapo ulipo Jamali.
Mimi sidaiwi na TANESCO.
Udaiwi eh?
TANESCO hawanidai.
Wewe upo kwenye kundi gani? Au msikilizaji, wewe upo kwenye kundi gani?
Unadaiwa na TANESCO? Mimi sidaiwi. Mimi Sidaiwi.
Wewe udaiwi? Mimi pia sidaiwi.
Sijajua kama unadaiwa au namna gani.
Sawa. Lakini vitu vizuri ambavyo ukishaenda kulipa deni la TANESCO, hakikisha wakati unarudi kufanya muamala wako, wakati unarudi pitia kwa Mangi, kamata Pepsi, shushia.
Ndio. Hakikisha Mwambie Hapo umepitia kwa Mangi, unakamata Pepsi, unashushia Afu leo ni Ijumaa, Ijumaa ya biriani.
Unakamata Pepsi yako, unashushia taratibu.
Bwana wewe. Watoto wako nyumbani ni likizo. Watoe basi waweke na Pepsi pembeni.
Kubwa sana.
Watoto wataenjoy.
Wakati wa zamani kidogo, sikukuu za wakati ule, sijui sasa hivi watu wanafanyaje. Sikukuu za wakati ule ili iishe vizuri, ni lazima upate Pepsi ya baridi.
Ndio. Kabisa. Usemi soda.
Wakati wa pilau pale lazima upate Pepsi Na wakati wa jioni ile usiku usiku unataka urudi sasa nyumbani.
ya baridi. Ndio.
Nyumbani unarudi na nini?
Unarudi rudije?
Unaenda kumlingishia rafiki yako wa nyumbani kitu gani?
Ndio.
Unapitia kwa Mangi, unachukua Pepsi yako, alafu auitii kwenye mfuko.
Naambia Unatembea nayo.
Unatembea nayo hivi. Watu wanakuona nayo.
Unatembea huku unayumba.
Yaani mtaa mzima unakuona, ile si Pepsi ile. Mate yanawatoka.
Ndio.
Achana na Pepsi kabisa wewe.
Usichukulie poa Pepsi wewe.
Bana, ndio kwanza tunaianza Big City Breakfast ya leo, Ijumaa tulivu, Ijumaa ya biriani, Ijumaa ya urojo.
Ndio.
Unaweza kaita hivyo kule Mlandege. Tukwambie kwamba ndio kwanza siku imeanza. Ongeza sauti ya redio yako hapo hapo lipo.
Yeah.
Ongeza usikivu wako kwa umakini, kwa sababu kipindi bora kwa asubuhi ndio kwanza kimeanza.
Mengi mazuri.
Hassan Chema langu jina, Jamali Mruma yuko hapa. Kaa hapo hapo usiondoke.